Yes bana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatatu nzuri kabisa. Inaitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samiri. So tuko kwa ajili ya kukuletea baadhi ya stories za kiburudani. Kwanza tumeona sakata la Harmonize na aliyekuwa meneja wake DJ7 ambaye sasa hivi sio meneja yake. Mimi baada ya kuiona hii story ya DJ7 na Harmonize, kiukweli mahusiano ya Posh Queen na DJ7 mimi nayafahamu, sio mara moja, na imekuwa mara nyingi. Hata DJ7 amekuwa akivaa t-shirt nyuma zimeandikwa Posh Queen. Unaelewa? Posh inaandikwa tu Posh. Kwa mimi nilivyoona issue ya Harmonize na Posh Queen tena, mimi kiukweli nilishtuka. Nasema imekuwaje yani mwanamke atoke kwa 7 aende kwa Harmonize? Yaani atoke kwa mfanyakazi aende kwa boss. Nikaona okay, labda haya maneno aliyokuwa anaongea DJ7 ndo hayo. Kwa baadaye ndo tukadhihirisha, even Posh Queen akamposti Harmonize kwenye Insta story yake. Kasindikiza na wimbo fulani wenye maneno kama kumuonyesha yeye ni mwanaume wake gentle na vitu kama hivyo. Kaenda huko mbugani, Harmonize akaposti pia yuko na Posh Queen anaongea, Posh Queen anashoot lakini Harmonize anaongea, sauti Harmonize unasikia. Lakini baadaye Harmonize ndo akaja kutoa kauli kwamba litapita. Unajua Harmonize na DJ7 ni watu ambao wamefanya kazi muda mrefu sana. Na nahisi yeye na Chopa yule meneja wake ndo watu ambao amekaa nao muda mrefu sana akifanya nao kazi. Kitu ambacho naweza nikasema moja, sisi wanaume kwanza tuangalie wanawake ambao tunao, ndio tuwawekee matarajio. Tunakuwa na expectation kubwa sana kwa watu ambao tunaona kabisa hatuna malengo nao. Kwa mimi nahisi DJ7 alikuwa na malengo makubwa sana na Posh Queen, kwamba ni mke wake, atamuoa, atafanya nini, bila kujua Posh Queen alitoka kuachika, aliolewa, kaachwa tena na mtu mwenye hela na vitu kama hivyo, unanielewa eh? Kwa hiyo huenda 7 alikuwa na matarajio makubwa sana na Posh Queen. Lakini kingine niliona kwa message za watu wanamshauri DJ7 tafuta hela. Mimi siendi huko sana. Nirudi kwa Harmonize. Kwa upande wa Harmonize kiukweli kitu ambacho mimi kimenishtua sana. Yaani inakuwaje unachukua mwanamke wa mfanyakazi wako au wa rafiki yako? Au comes. Nikuja kugundua kweli hata vitabu vya dini vimeandika wanawake ni watu wa kuishi nao kwa makini sana. Vitu vingine sometimes sio ujanja, unajua. Yaani kufanya hivi sometimes sio kwamba ni ujanja sana, yani kujiona mimi yani naweza nikachukua mwanamke yoyote, naweza nikachukua mwanamke wa mtu yoyote, sio ujanja. Sometimes watu wengine wanaita huo ni ushamba. Wewe unafanya kazi na vijana wengi sana pale. Huyu ni mfanyakazi wako. Unafanya kazi na vijana wangapi? Hao vijana uliofanya nao kazi wana wanawake, hawana wanawake? Kwa hiyo ni alamu kwamba hata wao pia wawe makini sana na wewe. Ndio maana yake unachowataarifu. Kwa sababu inawezekana unaharibu mahusiano na watu wako wa karibu kwa sababu tu ya tamaa za wanawake. Yaani kiukweli ni jambo ambalo natakiwa lipigiwe kelele sana na kukemewa kwa vijana wenye tabia kama hizi. Ni mbaya sana. Imagine mwanamke, unajua inawezekana mwanamke wa mwenzio ukawa unamuona huyu mwanamke mgani, lakini yeye anamchukuliaje? Na ndio maana kila mtu kapangiwa kuwa na mwanamke wake, kwa sababu yeye anavyomchukulia mwanamke wake ni tofauti na wewe unavyomchukulia. Kwa hiyo sio kila yani mtu anavyokuwa na mwanamke unahisi yuko na mwanamke kwa sababu ya kwa namna wewe unavyotakaga kuwa na mwanamke. Kuna mtu mwingine anakuwa na mwanamke anatembea nao anaachana nao, lakini kuna mtu mwingine ana matarajio makubwa na huyo mwanamke. Ana matarajio makubwa. Kwa unavyokuwa unamfanyia hivi inakuwa hujui unamuumiza kwa namna gani. Na inavyoelezwa ni kwamba haijaanzia hapa. DJ7 anasema kwamba ilianzia pia kwa Brianna. Wakati Harmonize anatoka Marekani na Brianna, alimpost Brianna kama mpenzi wake, lakini DJ7 alimpost Brianna akiwa naye anambusu na nini. Watu wakaona huyu atakuwa anatafuta kiki kupitia boss wake. Lakini ukweli ni kwamba kumbe alikuwa mwanamke wa DJ7. Sasa hii imekuwa ni kama tabia, yani mpaka DJ7 kuchukua maamuzi hayo, ameona imekuwa kama tabia fulani chronic yani. Yaani mtu anamfanyia hivyo makusudi. Amekuwa na DJ7, amekuwa na Posh, akamzunguka tena kwa Posh, akamchukua kwa Posh. Hicho ndio kitu ambacho kimemuumiza sana DJ7. Unajua tukiwa kama wanaume kiukweli, ukiwa kama mwanaume, sisi uwaga ni ngumu sana kuzungukana.
Ni lazima umuheshimu sana mwanamke wa rafiki yako sana. Unajua hakuna kitu ambacho kinachukua nafasi kubwa kwenye maisha ya binadamu kama mapenzi au kama mahusiano. Mapenzi yamechukua nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu. Kama mapenzi yamechukua nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu, it means ni kitu ambacho kinamgusa mtu sana. Mapenzi yana nafasi kubwa sana kuliko hata pesa. Niamini mimi. Na ndio maana mtu anaweza kaibiwa pesa, lakini mtu urafiki usife, au mtu kamdhulumu mwenzio pesa, urafiki usife. Lakini linapokuja kwenye swala la mahusiano, urafiki unaishia hapo hapo. Ukiwa kama msanii, kioo cha jamii, watu wengi wanakufuatilia, unakuwa na marafiki wengi, unakuwa na ndugu wengi, unakuwa na watu wako wa karibu. Ni jambo ambalo kweli limewashangaza wengi kwa aina ya msanii ambao wamefanya hivi. Msanii kama Harmonize. Lakini pia kwa DJ7, kitu ambacho mimi nimekishangaa kwa DJ7 ni kwamba ameamua kuacha kazi. Unaelewa? Ameamua kuachana na kufanya kazi na Harmonize. DJ7 naongea na wewe my brother. Kwa kitu cha msingi inawezekana umeharibu mifereji yako ya kutafuta pesa kwa sababu umefanya kazi na Harmonize muda mrefu sana, ukawa umevunja mifereji yako ya kutafuta pesa kwa sababu tu issue za wanawake. Of course lazima uangalie mwanamke ambaye unaona. Posh ni mtu ambaye aliolewa alafu akaachika. Kwa maana hiyo hata wewe unapoingia kwenye mahusiano ya vile, unajua kabisa hapa niko kwenye mahusiano na mtu wa namna gani. Naelewa? Kwa sometimes unaweza kuforgive kwa ajili ya kutengeneza kuendelea kufanya kazi, kwa sababu mimi naamini madili mengi ulikuwa unapata pia kupitia Harmonize. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni sahihi kuachana na kazi. So mwanamke inawezekana wewe alikuwa na wewe kwa sababu ya kitu fulani, labda kumfikia Harmonize. Huenda yeye ni mwanaume, ndoto yake ilikuwa ni Harmonize, lakini nitafikia hii kwa Harmonize, ngoja nipitie DJ7. Kwa sababu inakuwaje mwanamke hakuwahi hata kuposti kudhihirisha kwamba mimi niko na DJ7? Hakuna sehemu hata Posh Queen ishawahi kuposti akasema mimi bwana kwa sababu mahusiano yangu nipo. Kwa nini amposti Harmonize? Hapo juu kuna shida hapo. Wewe ambao umekaa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu hajawahi hata kuposti. Lakini leo kaingia na Harmonize kamposti. Yaani jua kwamba mwanamke alikuwa anatafuta mtu wa namna gani, na wewe ulikuwa ni mwanamume wa namna gani, nafasi yako ilikuwa ni ipi? Kwa vitu vingine sio vya kuchukulia serious sana hivyo DJ7. Kiukweli mimi niko disappointed sana na Harmonize. Unajua kwenye maisha, kwa mfano mtu kama Harmonize anahitaji watu zaidi kuliko hata kuhitaji muziki wake. Kwa sababu kama utaendelea kuharibu mahusiano na hawa watu wa karibu, it means unajitengenezea mazingira mabaya. Kama umemfanyia DJ7 hivi, ina maana hata watu wengine wa karibu wako pale, akina Chaupole, akina Mchopa, akina nani, wanaamini kama kimemtokea huyu, ina maana hata mimi kinaweza kikatokea. Kuna vitu vingine tu vya kupuzia kama wanaume. Kama unapenda wanaume, wanawake wa namna ile, wanawake wako wengi sana wakaenda kutafuta na ukawa nao. Tamaa za namna gani hizi? Hizi ni tamaa zimepitiliza sana. Yaani mpaka unaamua kuchukua mtu mwanamke wa DJ wako, mtu wa karibu ambao umefanya naye kazi muda mrefu. Unakuwa na confidence, unachukua mwanamke wake unakuwa naye, unakuwa na raha gani? Huo ujasiri unautoa wapi? Kinachotafutwa ni nini? Vitu vingine unaweza ukavifanya wewe ukajiona mimi na uwezo wa kuchukua kila mwanamke wa mtu, lakini sionekana kama ni ujanja, ikionekana kama ni wewe ni uloko ushamba, yani hali ya juu. Kwa hiyo kweli tuko disappointed sana na kitu ambacho amekifanya Harmonize kwa mtu wake wa karibu sana. Mpaka mtu anaongea ananungunika hivi, hata kama unamuona huyo mwanamke sio mwanamke wa malengo, lakini yeye alikuwa anamchukuliaje huyo mwanamke? Yeye alikuwa anampa thamani gani kwenye maisha yake? Walikuwa wanapitia kwenye vitu gani? Harmonize alishawahi kulalamika kuhusu issue ya Sara kwamba kuna watu walikuwa wanataka kumnyang'anya Sara. I think aliona namna mwanamke anavyouma. Naelewa? Sasa imagine wewe uliogopa na uliumia mpaka ukaachana na mwanamke wako kwa sababu uliona kuna watu wanataka kukuzunguka. Sasa imagine wewe umemzunguka mtu wako wa karibu ambao mlikuwa mnaheshimiana, mnazunguka katika kila kona. Leo unakuja kutoa kauli rahisi kwamba na hili litapita tu, hata kama nina tamaa kiasi gani siwezi, hata kama nina tamaa ya mizigo kiasi gani siwezi kushare na ndugu. Kauli gani unaitoa kirahisi hivyo mwanangu, alafu unajua kabisa umeumiza nafsi ya mtu ambaye yeye amekutrust, umefanya naye kazi. Mimi naamini DJ7 amekufichia vitu vingi sana, kwa sababu ni mtu ambaye umefanya naye kazi muda mrefu sana, ameficha vitu vingi vibovu ya kwako, amekusaidia vingi, mimi na uhakika hivyo. Kuja kufanya hivi ni kuonyesha namna gani wewe ulikuwa humthamini mtu ambaye unafanya naye kazi. Inaonyesha namna gani ulikuwa unamchukulia poa mtu ambaye unafanya naye kazi. Sababu hicho ulichokifanya ni kitendo cha kinyama kabisa yani.
Kwa DJ7 mimi naamini ameshajua wanawake ni watu wa namna gani, ni kuishi nao. Sasa mimi naamini kuna wanawake ambao wako smart sana, sio wanawake wote wako hivi. I think ni kitu ambacho sio cha kusapotiwa kabisa na sio cha kufurahia. Hata kama wewe una uwezo wa kupata kila aina ya mwanamke unayemtaka wewe, sio kwa mtu wako wa karibu na sio kwa rafiki yako, haiwezekani kabisa.